Mkuu wa shule hiyo anasema kuwa vyoo hivyo pamoja na kuwa ni vya shimo haviwatoshi wanafunzi wa shule hiyo, lakini vimejaa na kuwekwa maji na chumvi ili vishuke chini.
Tatizo letu la vyoo. Vyoo kwa kweli ni tatizo katika shule yetu. Tunahitaji matundu kwa wavulana matundu 12. Yaliyopo ni mapungufu, yako 10 lakini yamejaa.
Kutokana na tatizo hilo, mdau wa maendeleo anajitokeza kusaidia wanafunzi hao kwa kujenga vyoo vya kisasa, sasa ikiwa ni katika hatua ya kuchimba shimo kwa ajili ya vyoo hivyo.
Kwenye shule. Lakini cha pili, nimevutiwa na jitihada ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Deo Filikunjombe wakati enza uhai wake akiwa kama mbunge wetu. Nadhani nyinyi mmeona yale madarasa jinsi yalivyojengwa pale, yamejengwa vizuri, yako standard, lakini ukilinganisha na vyoo ambavyo vinatumika haviko standard, yani havilingani na yale madarasa. Kwa hivyo mimi nikaona kama mdau wa maendeleo katika wilaya ya Ludewa ni vizuri nikaanza.
Licha ya kuwa na vyoo vya shimo vilivyochoka, darasa la 5 mpaka la 7 wanatumia madarasa ya kisasa, vyoo wanavyotumia vikiwa ni vile vya kizamani. Wanafunzi wanaeleza raha ya kusomea katika vyumba vizuri na shida walioipata walipokuwa wakisomea madarasa ya zamani.
Wenzangu kuingia darasa jipya. Ilikuwa tunasomea hili hapa, ilikuwa vibaya sana kusomea hili. Sikia vizuri sana ka darasa kama lile.
Changamoto zake zilizokuwepo katika shule ya Ludewa mjini ni vyoo, yani choo. Choo zetu kwa kweli kwa ujumla sio nzuri sana, ila tunamshukuru ndugu yetu Mwinuka ambaye sasa ametoa msaada kutuchimbia shimo la choo.
Vyoo hivyo vimejengwa na mdau huyo ikiwa ni kuunga juhudi za mbunge wa zamani wa jimbo la Ludewa marehemu Deo Filikunjombe ambaye ndiyo mjenzi wa madarasa hayo matatu ya kisasa kwa shule hiyo, na wadau wanaombwa kusaidia uendelezaji wa ujenzi wa vyoo hivyo.